Mdude Nyagali anazidi kuendelea kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo kila wakati amekuwa akiendelea kuongea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye chama chake cha Chadema. Sasa hii leo pia ameweza kuandika na kusema kuna wakati Iran ilirusha makombora kutoka Iran kwenda Israeli, lakini makombora yale yaliishia kudunguliwa na Jordan, hata Israeli hayakufika. Baada ya Jordan kuona makombora yale yanapita kwenye anga yake, hiki ndicho kilichotokea kwa Wenje. Amerusha makombora kwenda kwa timu ya Tundu Lissu, lakini makombora yale yamedunguliwa na Katibu Mkuu Mnyika bila kufika hata kwa Lissu. Baada ya kuona makombora hayo yanapita kwenye anga ya ofisi ya katibu, aliyepata hasara hapa ni Wenje na timu yake, kwa sababu makombora hajapiga target ile ambayo alikuwa ameweza kuitarget. Sasa kuna watu pia kwa wametoa maoni yao. Mtu akasema muogope sana mtu anaongea alafu kucheka alafu meno hayaonekani. Imagine mtu anaongea hadi mate yanaruka na meno yanaonekana alafu watu wanamwamini. Mwingine anasema watu wadadisi sana nyuma ya carpet, huyu CCM aangaliwe vizuri. Mwingine anasema hiki chama kimeshapoteza mwelekeo na kimeanza kujianika waziwazi kuwa ni kikundi cha watu wachache tu walijikusanya pale kama mahala pao pa kujipatia mkate wa kila siku kwa jina la kuwapatia Watanzania ustawi wa kidemokrasia. Wao wanajiona ni sehemu ya kupata chakula. Mwingine akasema Iran ilifika vizuri makombora yake. Israel ndiyo sababu ya kujiona USA, UK, Australia, Canada, Jerumani kuishambulia Iran. Kuhusu Wenje, si Boniai alishasema ni kikaragosi cha serikali, bado kuna mwenye shaka tena? Mwingine anasema we tulia, kuna mtu ana uwezo wa ku intercept mission za Irani na mna michezo sana, endelea na hapa kwa Wenje huko cha acha kabisa, maana hamna kitu kabisa. Mwingine anasema yote hayo ni matokeo ya tamaa ya Mbowe kutaka wenyekiti ili aendelee kufanya dili zake zinazomuingizia pesa. Mwingine anasema ni sasa Israel inajipatia mapigo kutokea Vietnam kule. Mwingine anasema hii tunasema one mistake one go, na time sio rafiki. Ukifanya step moja basi ushapoteza kila kitu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi unavyoenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.